Bwana, baada ya klabu ya Singida Black Stars kuwaombea wachezaji wake watatu uraia, Simba nao wamebisha hodi kunako ofisi za uhamiaji ambao nao wamewaombea uraia wachezaji wake 9 ili waweze kuubonda na timu ya taifa ya Tanzania. Simba Sports Club imemwandikia Kamishna Jenerali wa Uhamiaji barua hapo jana tarehe 23 Januari mwaka 2025, barua ambayo imesainiwa na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Maombi ya klabu ya Simba yamekuja siku moja tu baada ya kuzagaa kwa taarifa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusisha wachezaji watatu wa klabu ya Singida Black Stars kuomba uraia na kupatiwa, hali ambayo imezua mijadala mikubwa kunako sehemu mbalimbali. Kumbuka Simba imesajili wachezaji 12 wa kigeni, na kama kanuni za ligi zinavyoruhusu, basi wachezaji hao wakiombewa uraia, yani wachezaji 9, maana kuwa watabaki wachezaji watatu ambao watakuwa sasa ndio wachezaji wa kigeni kwa upande wa klabu ya Simba. Sasa barua Simba inasomeka kama ifuatavyo: Maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club. Husika na kichwa cha habari hapo juu, Simba Sports Club inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara na kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa au CAF Competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu ya ligi kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni 12 katika msimu mmoja wa ligi. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu kimpira na kutoa uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao, hususan timu za taifa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji hao, Simba Sports Club inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi haya ni kwamba wachezaji hao bado ni vijana na wana muda mrefu wa kutumika Tanzania. Zaidi wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji hao ambao orodha yao imeambatanishwa wahesabike kama Watanzania na kuondoshewa malipo yote yatakayotakiwa kufanywa na mchezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu na kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kuwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Asante. Imetolewa na Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kumbuka siku mbili zilizopita klabu ya Singida Black Stars nao ilifanya mchakato kama huu huu na kuwaombea wachezaji wao watatu uraia, japo jambo hili lilifanywa kimya kimya. Mara baada ya kila kitu kukamilika ndipo taarifa rasmi ikaja kupitia afisa habari wao Hussein Masanza. Sasa kwa taarifa hii ya Simba ambayo nayo inataka wachezaji 9 wawe wa Tanzania. Kumbuka sasa kuna wachezaji 12. Sasa katika zile taratibu za shirikisho la mpira wa miguu duniani kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshaitumikia timu yao ya taifa ambao kwao itakuwa ngumu kupata uraia. Hapa katika klabu ya Simba namzungumzia mtu kama Steve Desse Mukwala ambaye ameitumikia timu ya taifa ya Uganda na bado ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda. Lakini yuko Joshua Mutale Budo ambaye naye anaichezea timu ya taifa ya Zambia. Lakini yuko Musa Pinpin Kamara ambaye naye anaichezea timu ya taifa ya Guinea. Pia Valentin Nouma ambaye mara ya mwisho aliitwa kunako kikosi chake cha timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo ukiangalia ni kama wachezaji wanne katika wale 12 wanabaki 8. Hatujajua ni nyota gani ambao Simba inataka wawe wa Tanzania ambao huenda wakaja kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano mbalimbali. Kuna mashindano ya CHAN, lakini kuna mashindano ya AFCON ambayo yanafanyikia pale nchini Morocco. Kwa hiyo inawezekana yote haya ni katika kuhakikisha basi timu ya taifa inafanya vizuri ama timu ya taifa inapata naweza kusema ni maingizo mapya ambayo yanatokana na nchi za wenzetu, ambapo wachezaji wengi ni nyota ambao wanawika sana hapa nchini na majina yao yanaimbwa sana kunako timu zao za taifa, hawapati namba. Isipokuwa hapa nchini tunawaimba sana kama ni wachezaji nyota na ambao wanafanya vizuri sana, ila kwao wanachukuliwa poa sana. Kwa hiyo inawezekana huu ukawa ni mchakato wa kuhakikisha timu yetu ya taifa inakuwa vizuri, na baadhi ya wachezaji hawa ukizungumza nao wanakuambia wapo tayari kuwa Watanzania, japokuwa si wote kama wanavyosema 9, ila ni mmoja mmoja, na sababu kubwa ni kwamba wanaamini bado wana umri mdogo na wanafaa kuchezea timu zao za taifa. Kwa hiyo tusubirie kuona Ofisi ya uhamiaji itajibu nini kuhusiana na wachezaji hawa 9 wa Simba. Ila kwa Singida tayari ilishajibu, ambapo Singida iliandika barua pia na mambo yao yalikaa sawa, ambapo pia ofisi ya uhamiaji ilitoa taarifa ambayo ilikuwa inahusu wachezaji watatu wa Singida Black Stars ambao ni Emmanuel Kwame Keyekeh, huyu ni raia wa Ghana ambaye hivi sasa tayari amepewa uraia wa Tanzania, lakini yupo Josephat Bada Arthur, huyu ni raia wa Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ambaye naye amepewa uraia wa Tanzania, lakini watatu ni Muhammad Damaro Kamara, huyu ni raia wa Guinea ambaye pia amepewa uraia wa Tanzania. Na wachezaji hawa wamepewa uraia wa Tanzania kwa tajnisi. Kiswahili kidogo ni kigumu, lakini nadhani hapa tutaelewana. Ni kwamba ni uraia ule wa kuomba, sio uraia wa kuzaliwa. Ukisikia uraia wa tajnisi ni uraia wa kuomba, sio uraia wa kuzaliwa nao. Kwa yote haya ni kuhakikisha timu yetu ya taifa inakwenda mbele, japokuwa kwa wachezaji wazawa hii itawaathiri kwa kiwango kikubwa mno, kwa sababu hata ukiangalia kwenye timu zetu za klabu ambazo zina nyota hawa wa kigeni, hapa nazizungumzia klabu kama Azam FC, Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao wana wachezaji wengi wa kigeni. Wachezaji hawa wa kigeni ndio ambao wanaanza mara nyingi kwenye vikosi vyao, na endapo wakianza wachezaji wa kizawa basi matokeo mara nyingi yanafahamika. Kwa hiyo basi tunatarajia kuona kama wachezaji hawa watakubaliwa, timu ya taifa itakwenda kufanya vizuri sana, lakini yatakuwa ni maumivu makubwa sana kwa wachezaji wa Kitanzania ambao wanaitumikia timu yao ya taifa, kwa sababu wengi namba zao zitachukuliwa. Ndio maana baada ya hapo utaona kuna baadhi ya posti ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan ukiangalia Ahmed Ally ambaye alimposti nyota wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua akimpa majina ya Kihaya. Sasa tutarajie kuona kupitia kwa ofisi ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji ambayo ipo pale Dodoma wakitoa ufafanuzi wa maombi haya, ambapo kitaratibu maombi ya wachezaji haya yatakuwa magumu sana, lakini Kitanzania huenda tukasema inawezekana, kwa sababu sheria za uhamiaji zinasema mtu at least awe amekaa miaka 10 nchini Tanzania. Katika hiyo miaka 10 basi mwaka mmoja wa mwisho, mwaka mzima awe amekaa nchini. Je, wachezaji hawa wamekaa miaka yote hii ama kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Lakini yote kwa yote tuseme kwamba ni mambo mazuri ambayo yanakuja kuijenga timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.